Tuendelee kumpongeza Rais wetu kwa kutoa ahadi ya kufufua shirika letu la ndege na kutekeleza kwa wakati, pamoja na changamoto alizokumbana nazo za Watanzania wenzetu wakiendelea kumpinga na wengine wakienda huko Canada na nchi zingine kuweka caveat ifikie hatua kwamba ndege zetu zisije. Lakini mwanaume huyu rais wetu jasiri na shupavu kapambana. Kesho inatua Airbus ya pili katika zile ndege mbili kubwa alizoziagiza ukijumuisha katika ile idadi ya ndege zetu 7. Kwa niombe tu, kama wewe ni mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na ushawahi kutoa ahadi ukatekeleza, na ukaribisha kesho airport. Kesho nataka tukutane na watu wote ambao walishawahi kuahidi na wakatekeleza. Wale ambao hawajawahi kutekeleza ahadi zao wasije airport, kwa sababu utakuja kuungana na mtu anayeahidi na mwisho wa siku utakuwa ni sehemu ya kumrudisha nyuma tu. Kwa hiyo kesho, waandishi wa habari, mkiona umati umetiririka na umejaa pale airport, mjue hawa watu wote ni wale ambao walishawahi kutoa ahadi na wakafanya nini? Na wakatekeleza. Watakaobaki nyumbani, hauna sababu ya kutafuta mchawi. Ni kufahamu tu kwamba wewe ambaye hujaenda kupokea ndege, jibu tunalo tayari kwamba wewe ulishawahi kutoa ahadi na hujawahi kutekeleza. Kwa hiyo tutaendelea kuwakumbusha ili wahakikishe ahadi zao wametekeleza.